Tiketi kuingia kwenye group stage, timu zetu zote tatu ambazo tayari zimeshatanguliza mguu mmoja mmoja kwenye group stage. Tuko naye kocha hapa, tupige naye story, atueleze namna ambavyo anaona namna mashindano yalivyo. Kocha, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Ko poa kabisa.
Coach, bahati nzuri tumeona ligi imechezwa na tumeona michezo mitatu. Tunaiona ile testa ya ligi kuu kuwa ngumu msimu huu kama ambavyo tunavyosikia kwa watu wengine.
Ya, tuipe muda. Ya. Mechi tatu juu yani. Kati ya 30, si ndio? Bado 27, tuipe muda, tusiwe tuvute subira, tusiwe na haraka sana. Unaweza ukasema maneno saa hizi, alafu baadaye ukaanza kutafuta maneno mengi sana ya utetezi. Kwa hiyo tujipe muda, tuache timu ziendelee kucheza kwa sababu hata ligi yenyewe imekuwa start stop, start stop. Ligi inasimama, kuna kipindi ilisimama wakacheza tena mechi moja kila mtu, imesimama tena. Kwa hiyo kwa mfano weekend hii tena haijachezwa. Kwa hiyo tujipe muda. Nafikiri kuna sehemu itafika tutakuwa tunapata taswira nzima ya ligi.
Licha kuwa michezo mitatu imechezwa, lakini mpaka sasa kwa maoni ya watu wanasema mechi bora ya ligi kuu katika msimu huu, katika hizi mechi tatu zilizochezwa ni mechi ya Azam dhidi ya Singida Fountain Gate. Kuna watu kwa maoni yao wanachokisema ni wako sawa ama ipi mechi yako ambayo iko nzuri?
Tunaangalia mpira tofauti bro. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Alafu kwa bahati mbaya hata mimi sijaangalia mechi zote. Kwa hiyo huyo mtu unaweza kumuuliza uliangalia mechi ya Mashujaa, uliangalia mechi zote za Mtibwa, uliangalia mechi zote za Namungo. Kwa hiyo ni mtazamo wa mtu, yani huwezi kumbishia. Kuna mtu, kila mtu ana ladha yake, atakwambia mechi hii mimi nimeiona kwangu nzuri sana. Kwa hiyo kwenye issue ya ubora wa mechi, hisia inakuwa ngumu sana. Kwa sababu kwanza niwe mkweli, sijaangalia mechi zote za ligi. Kwa hiyo kama sijaangalia mechi zote, siamini kama nitakuwa kwenye nafasi bora ya kusema hii ndio mechi bora mpaka sasa. Sababu mtu anakuambia mechi zote umeangalia. Kama hujaangalia mechi zote huwezi kutoa maoni hayo.
Hat-trick, ligi yetu mpaka sasa na hat-trick mbili tu, Faisal na Jean Baleke. Tunaweza tukashuhudia hat-trick nyingi kwenye msimu huu tofauti na msimu iliyopita.
Natamani iwe hivyo, mimi napenda magoli. Kwa hiyo zikitokea hat-trick nyingi fresh kabisa, ndo raha hiyo.
Sawa. Kocha, tumeona Simba Sports Club wamecheza mchezo wao ukiwa ni mchezo wao wa mwisho kwenye ligi kuu kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa, lakini mashabiki wao wanaendelea kutia pressure kwenye timu yao, wanaona kama haichezi vile ambavyo wao wanataka licha kwa timu yao inashinda. Kama kocha, pressure kama hii ya mashabiki inaenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye vichwa vya wachezaji na technical bench?
Wachezaji wamezoea, yani kama umeamua kucheza Simba, pressure kitu cha kawaida sana. Wewe unachotakiwa ni sio kujibu kwa mdomo, jibu kwa performance uwanjani. Hicho ndio kilichobaki. Siamini kama wachezaji watakuwa wanasema imeshakuwa hivi sasa tufanyaje sijui ni. No, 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 no. Wenyewe walifanya ni kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kumsikiliza kocha kwenye game plan, benchi la ufundi na wachezaji, nini tunachoenda kuperform uwanjani. Sisi tunajua wajibu wetu ni nini, ni kucheza vizuri na kuvuna alama tatu, ama kushinda vizuri na kushinda mechi ya mpira wa miguu basi. Kwa hiyo nafikiri siamini kama pressure itakuwa inawasumbua, na wengine sio Simba tu, wameshacheza sehemu nyingi tofauti tofauti, ambao kwenye vilabu vikubwa, ambao vilabu vikubwa hivi vina mashabiki wengi wenye pressure pia vile vile. Kwa yani ikitokea mchezaji wa klabu ya Simba anasema anashindwa kucheza vizuri kwa sababu ya pressure ya mashabiki, inawezekana basi hiyo klabu aliyochagua kwake sio sahihi, inatakiwa achague klabu nyingine. Kwa pressure kwa timu kama Simba ni kitu cha kawaida, wanachotakiwa wenyewe ni kuperform uwanjani tu basi.
Unadhani kwa nini mashabiki wa Simba wamekuwa na pressure kubwa kwenye timu yao? Yaani haichezi vizuri vile ambavyo wao wanataka.
Sasa inabidi wa define wenyewe haichezi vizuri kivipi. Mi ndo ugomvi wangu uko hapo. Yaani ukisema timu haichezi vizuri define, yani haichezi vizuri vipi?
Yaani wana mpira wao wameuzoea ile Simba pila biriani, unafungua goli tatu na unapiga pasi nyingi. Sasa hivi wanasema hawazioni.
Inabidi wachezaji wajibu uwanjani. Mi yani laki ukweli mimi swali kwangu linakuwa uncomfortable sana kwa sababu tuangalia mpira tofauti, lakini mimi naheshimu maoni ya mashabiki. Wenyewe wanaipenda timu yao na wanajua kile wanachokiona. Ila mimi mtu akiniambia huyu anacheza vizuri define, anachezaje vizuri? Huyu anacheza vibaya define, yani nielezee, yani nini kiashiria. Kwa sababu ukisema tu achezi vizuri ni general term, yani ume generalize, yani achezi tu vizuri wapi, nini akifanye vizuri. Kwa sababu kama achezi vizuri, maana ukisema tu achezi vizuri umeishia hapo, maana yake hakuna kizuri chochote anachofanya. Ndio maana yake. Je, wewe unaniuliza swali, ni kweli hakuna kizuri anachokifanya?
Kipo.
Sasa inabidi ndio nielezee wapi hawachezi vizuri ili nielewe. Lakini ukisema tu hachezi vizuri, yani maana yake hakuna chochote kizuri wanachokifanya. Ndio maana hachezi vizuri. Lakini ukiniambia hachezi vizuri sehemu fulani na sehemu fulani hawafanyi hiki na hiki, sehemu hiki wanatakiwa waboreshe, hiki na hiki wanafanya kivizuri, inabidi iwe hivyo. Ila tu ukiniambia tu hachezi tu vizuri, yani Sielewi.
Na katika eneo ambalo wanakosa sana magoli, ni kitu ambacho Simba unaona katika mchezo yao waliocheza wanakosa nafasi nyingi sana za kufunga. Shida ni nini? Umakini wa wachezaji ama kocha?
No, tuwe makini sana. Hivi vitu huwa vinakuja. Siku 5 zinazopita Baleke anakosa magoli. Siku 5 zinazokuja anapiga hat-trick. Sio kila nafasi mtu atafunga. Haiwezekani, hakuna mpira wa hivyo. Ingekuwa mpira kwamba kila nafasi unafunga, watu wangekuwa wanafungana 20 20. Lakini haiwezekani. Iko siku utakosa magoli, iko siku utafunga. Aya, unamsema kule amekosa magoli, anapiga hat-trick. Nini kingine ambacho unaongea? Utaanza kutafuta sasa kuchafua hata hiyo hat-trick. Ah, angefunga kule. No, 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 no. And football haiko hivyo. As long as timu inatengeneza nafasi, kwanza inabidi ushukuru hicho. Timu inatengeneza nafasi. And then kufunga magoli atakuja tu. Lakini mpaka sasa hivi kwani Simba kuna mechi amefungwa? Magoli si anafunga pia yako. Ukiangalia kwenye ligi kafunga magoli. Mechi ya kwanza kashinda 4, 2, 3, magoli mangapi hayo?
2, 3.
9 hayo katika mechi 3. Wastani wa kufunga goli 3 kila mechi. Sijui yani.
Kocha, tuliona Simba ilikaa muda mrefu ikaenda kucheza mechi na Power Dynamo, wakatoa sare, watu wakaanza kusema walikosa, wanasema match fitness ya kucheza mchezo wote ambao ungeweza kuangalia kikosi chao. Inajirejea tena, kuna wiki nzima hapa kama sio wiki moja na nusu Simba wacheze mchezo wote, wanaenda kucheza tena mchezo wa marejeano dhidi ya Power Dynamo. Uone inaenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine kukosa mchezo wote hapa ambao ungeweza kuwapa kama kipimo cha kuitazama timu yao vizuri?
Kiuhalisia ungetamani wacheze hapa mechi. Pengine hii weekend iliyopita watamani angecheza mechi ili uone wamefikia wapi. Kwa hali ya kawaida hata ukimuuliza Robertinho anakuambia atamani mechi. Wakumbuka hata kipindi kile wakati ligi inasimama, Simba walisisitiza sana wacheze mechi yao na Coast. Waliitaka yani wacheze kwa sababu unatamani ucheze games, yani wachezaji wapate ile momentum nzuri. Kwa itawaathiri au vipi, nafikiri tutajua siku yenyewe ya Jumapili kama itakuwa imewaathiri sana ama bado watakuwa katika level ile ile ya ushindani ambayo yatakiwa. Lakini mimi nina uhakika saizi ukimuuliza Robertinho atakwambia ni alitamani weekend hii acheze mechi ili apate, kwa sababu kuna wachezaji wengine wapya kwenye kikosi, upate combination zaidi, upate relationship uwanjani zaidi, wachezaji fitness level. Kuna wachezaji wako tofauti, kuna wengine ambao hawahitaji sana muda wanakuwa fit, wengine wanahitaji muda. Kwa huo muda ni lazima ucheze mechi, hakuna substitute ya mechi. Utafanya mazoezi utakavyo, lakini lazima ucheze mechi ili ujue yani timu yako iko wapi.
Mchezo wa kwanza tumeona umeisha sare. Simba anahitaji sare ya namna yote kasoro ya 3-3 huenda ndio ikaenda kumsababisha atoke kwenye mashindano. Experience ya Simba miaka 4 wanaingia kwenye group stage, wanaishia kwenye robo finali. Safari yao wameanza tena dhidi ya Power Dynamo. Kwa mchezo wa kwanza tumetizama mchezo huu, unadhani unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani ukitazama Simba na Power Dynamo?
Kwa sababu umesema Simba alipata sare ya 2-2, bado hayuko salama sana, kwa sababu kama akifungwa goli 1-0 ametoka. Kwa hiyo ni lazima naye mwenyewe ajue anatakiwa ashinde mechi. Kwa hiyo anajua ana jukumu la kushinda mechi. Akishindwa kabisa kushinda mechi, inabidi apate sare ambayo haizidi magoli 2. Ndio atakuwa anavuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa aina ya game nafikiri Power Dynamo kila mtu atahitaji kufunga goli, lakini Power Dynamo anahitaji zaidi goli kwa sababu Simba akipata bila bila kwake ni fine. Lakini ni mchezo hatari sana kucheza kwa ajili ya bila bila au kucheza kwa ajili ya 1-1, ni mchezo hatari sana. Ni bora ushinde mechi yako. Kwa siamini kama Simba atakuwa Dar es Salaam afu atapaki basi. Ni lazima atakuwa anataka kufunga magoli ili awe sehemu salama zaidi. Kama akifunga goli anakuwa sehemu salama zaidi kwa sababu atahitaji Power Dynamo afunge afu afunge tena. Lakini tu ikiwa bila bila uko sehemu hatari kwa sababu mtu anaweza kufunga goli dakika 93 afu mnabaki mnaangaliana. Kwa hiyo nafikiri Simba atahitaji angalau kwanza afunge goli. Akifunga goli nafikiri anaweza akaanza kucheza mchezo ambao Power Dynamo anakuwa mtumwa zaidi kwa sababu itabidi afunge mara mbili.
Tunaweza tukashuhudia magoli mengi zaidi kama ilivyotokea katika mchezo uliopita.
Maybe mimi sio mtabiri, I don't know. Unaweza ukasema magoli mengi na watu wakatoka bila bila. Unaweza ukasema magoli machache watu wakafungana. Ni ngumu sana kutabiri magoli. Mimi ni mtu ambaye siwezi kutabiri magoli, kusema ile mechi itakuwa na magoli mengi. I don't know, mpaka niwe naona uwanjani mechi inavyocheza na nitakuwa naweza nikakwambia hii mechi timu zinazocheza ziko open sana. Kwa hiyo mtu akiwa mfanisi hivyo. Au unaweza kukwambia hii timu zinavyocheza ziko tight mno, washambuliani sana. Inawezekana hii mechi ikawa na magoli machache. Lakini kabla ya mechi nikwambie niseme eti kabisa hii mechi itakuwa na magoli mengi au machache, nitakuwa muongo.
Young Africans wao wanashuka dimbani dhidi ya Al Merreikh, lakini kama tayari wameshajipa nafasi ya kuingia group stage kwa sababu wana hamu kwa muda mrefu hawajaingia, na naona mashabiki wengi wa Yanga wanaamini hicho kimeshatokea. Unadhani kuna athari ya namna moja ama nyingine kwa Young Africans kuamini kwamba mechi imeshakuisha?
Labda aseme mtu mwingine, siamini kama kocha na wachezaji wanaamini mechi imeisha.